Baada ya miezi kadhaa ya tetesi kuhusu hali ya ndoa maarufu zaidi katika siasa, Barack Obama alichapisha ujumbe wa upendo kwa mke wake Michelle Obama kuadhimisha siku ya kuzaliwa ya miaka 61 ya mkewe Ijumaa. Alimwandikia ujumbe ambao unasema kwamba unajaza kila chumba kwa joto, hekima, ucheshi na neema, na unavyojivunia kufanya hivyo. Nimebahatika kuwa na wewe katika kila changamoto ya maisha na kupenda. Alijibu mke wake kwa kumwandikia kwamba I love you. Na ujumbe huu wa upendo aliuandika huku tetesi zikiwa zinaendelea kwamba wanandoa hawa ndoa yao inaenda kwenye matatizo, iko kwenye matatizo na stori nyingi. Hali ilianza kuchochea baada ya Michelle kutokuwepo kwenye mazishi ya rais mstaafu Jimmy Carter Januari 9 na kuongezeka zaidi baada ya kutangazwa kuwa hatahudhuria sherehe za kuapishwa kwa Rais Donald Trump siku ya leo tarehe 20. Michelle hawezi kuamrishwa na mtu yoyote, hakuna aliyemwambia afanye nini, alisema chanzo kilichomfanya kazi na familia ya Obama. Hivyo ndivyo sababu alishindwa kushawishika kumuunga mkono Joe Biden kwenye uchaguzi uliopita. Aliongeza kwa kusema kuwa Michelle hakuwepo kwenye mazishi ya Carter kwa kuwa alikuwa Hawaii kwa ajili ya likizo ndefu. Hata hivyo, baadhi ya watu wa karibu wanasema kuwa Michelle amekuwa mbali na maisha ya kisiasa tangu alipoondoka White House Januari 2017, jambo ambalo linachochea uvumi kuhusu kutoridhika na mume wake na siasa kwa ujumla. Yes, tuandikie ni kitu gani ambacho kinakufanya wewe au kitakufanya kukaa mbali na mtu ambaye ni mpenzi wako, mume wako. Nini ambacho kitakufanya ukae naye mbali? Tumeona Michelle yeye kitu ambacho kinamsibu kwa muda mrefu ni kutokana na kutokuridhika kwa mume wake kuhusiana na masuala ya kisiasa na vitu vingine kama hivyo. Mimi naitwa Kate the Personality. Hii ni Stein TV, tuendelee kufuatilia.